Zetu, kwa sababu tunataka uchaguzi uonekane na taswira ya kwamba CCM wakishinda atangazwe, hatuna shida, na watu wengine wakishinda watangazwe, hatuna shida. Shida yetu ni kulazimisha mtu ashinde ambaye hakubaliki katika jamii. Hatuwezi kukubali, na mimi kama mwenyekiti wa jukwaa la vijana siwezi kukubali hata babangu mzazi aje aseme achana na masuala ya uchaguzi. Siwezi kukubali. Sisi na wao, wao na sisi. Kama wamedhamiria kutufanyia ubaya, hata sisi pia ubaya tunauweza. Na nataka niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambie kama wao wanategemea jeshi la polisi, kwa sababu ndio wanapotegemea. Kama wanaweza basi waje Mtumbili, sisi huku na wao huku, tuoneshane kama wanaweza. Lakini wanategemea jeshi la polisi, na kwa sababu wenzetu wa jeshi la polisi kama anaposema katibu mkuu, wao ni watu tu wa kupokea tu oda. Wanakamata lai, piga saluti, wanakamata naweka ndani. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Nataka nitume salamu. Nilisema kule Matanzi na leo narejea tena. Hatutadili na chama, hatutadili na chama, na hatuwezi kudili na watu wote, ila tutadili na wale vimbelembele wanaokaa mbele kutaka kuharibu uchaguzi. Wanafahamika, tunawajua, na nilishaomba majina pale na majina tayari ninayo, na wajua vimbelembele wanaotumwa kujifanya wao ndio wanakipenda chama zaidi, wanataka kuharibu mabilioni ya fedha yaliyotengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha ya kwamba uchaguzi huu unakuwa wa huru na wa haki, na anayeshinda atangazwe kwa mujibu wa sheria. Tulishakubaliana wakubwa, tulishakubaliana kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi. Wengine wanasema hawaendi kwenye uchaguzi kwa sababu sheria za uchaguzi haziko sawa. Sisi tumepitia sheria za uchaguzi, tumepitia kanuni za uchaguzi, na vizuri ni wataalamu wa kusoma na kutafsiri. Tumeona kwamba mwaka huu kwa mujibu wa sheria hii mpya iliyokuja ya uchaguzi hakutakuwa na shida ambazo tulikuwa tunazilalamikia miaka ya nyuma. Tukafanya research, tukaandaa chama, tukaandaa wagombea, na leo tuko kwenye chaguzi tunamalizia. Tuna imani tume iko vizuri, watu wake wako vizuri, sheria zao ziko vizuri, kanuni zao ziko vizuri, na ndio maana tukasema kwenye uchaguzi tunaingia, hatuwasikilizi watu wengine wanaosema hawawezi kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu sheria ya uchaguzi haiko sawa. Sasa kuna watu wachache vimbelembele, vihelehele wanataka kuharibu uchaguzi huu, kutengeneza taswira ya kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi bado ni tume inayobeza upande mmoja. Sasa nitume salamu niwaambie, kama vimbelembele mupo hapa mutasikia, kama wengine mupo mnachukua mnapeleka habari, nawaambia kesho hapa patachimbika. Kesho hapa patafanyaje? Hapa patachimbika. Wametaka diwani wetu Kipende, hawakutaka diwani wetu Kipende, hapa damu itaruka. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Wametaka tutawashinda, hawakutaka tutawashinda. Kama hawawezi na sisi wezi, na wakijichanganya tunawaibia wao. Wakijichanganya tunasema tunawaibia wao, sawa sawa. Wakijichanganya, wakijichanganya. Asante sana. Sasa nimalizie kwa kusema kesho tarehe 29, jambo moja tu, nchi nzima, jambo ni moja tu, tunakwenda kuweka viongozi wanaotakiwa na wananchi, tunakwenda kuweka viongozi wanaokwenda na wakati, tunakwenda kuweka viongozi wenye haja, tija na maendeleo yetu yaliyotuzunguka. Na kwa kata hii ni majibu ambayo hayahitaji maswali mengi, kwamba kata hii saa 4 asubuhi karatasi zote za kupigia kura kwenye kata hii tunazimaliza. Yaani mtu akija saa 5 tumuulize, wewe jina lako nani na mbona karatasi za kupigia kura zimeshaisha, wewe nani? Tunakamata tunaweka ndani. Tunataka saa 4 asubuhi, saa 4 asubuhi msimamizi wa kituo pamoja na mawakala Wanapiga stori tu kusubiri saa 10 kutangaza. Asubuhi tu tunajaza vituo, tunaweka, tunamaliza, tunaondoka kupumzika. Sisi na wao mpaka wanatangaza. Jambo la mwisho, tumemleta Chief Soda, tumezunguka kote huko bara. Juzi tumemaliza Zanzibar, nilikuwa Zanzibar juzi na Mheshimiwa Rais, tumemaliza kule. Huko kote ni shwari, huko kote ni shwari. Tumalizieni Mkuranga, tumalizieni Mkuranga. Jamani, mimi nimeongea sana, lakini leo tunatamani mgombea aongee sana, maana leo ndo anafunga. Mimi na nyinyi tushazungumza sana.